Kama dawa hizi zimepuliza kwelea kwelea kwenye mashamba, tumekula mahindi na vitu mipunga na nini, hatukufa. Dawa hizo hizo sizipulizwe basi kwenye mazalia ya mbu, mbu afe waondokane wote. Tusipokuwa makini kama taifa, tutaendeleza hii siasa kubwa ya biashara ya kutumia mbu kupata faida. Hivi vyandarua tumeambiwa leo vitavisubiri mpaka pengine mwezi wa 9 ndio vitafika kutoka Marekani, si ndio? Vikichelewa zaidi hata mpaka mwakani tunasubiri. Nataka niwaambie uamuzi wa serikali wa kuanzisha kiwanda cha kutengeneza hii wadudu wa kibiolojia kwa ajili ya kuua mazalia mbu, kuua mbu, si uamuzi ambao ulikuwa unatakwa na kila taifa. Ni ndugu zetu wa Cuba ndio walikubali kuja kuanzisha hicho kiwanda, na nafikiri ni cha pekee kwa Afrika Mashariki. Kama tukiendelea na kusubiri maamuzi ya wakubwa kwamba tuwaue mbu kidogo ili wengine wabakie, ili wananchi kidogo waumwe na wengine wapunguze, tunaita afua, si afua. Tutaendelea kucheza mchezo wa kuigiza huu. Ndege zipo, dawa zipo, afanye uamuzi. Mkoa wa Kigoma pilot project, ndege zitapulizia dawa za kuua mbu. Someni historia ya malaria duniani. Ni kwa nini mataifa mengine yaliondoa malaria duniani? Ni kwa sababu walitumia ndege wakapuliza DDT. Baada ya kumalizika wakasema DDT ni hatari. Nawaeleza, mimi niko duniani siku nyingi bwana. Nenda South Africa, nenda Marekani, nchi ambazo mimi nimeishi. Wameondoa malaria. Na ukikanyaga Marekani ukionekana una malaria unapigwa karantini. Walipiga DDT. Sasa DDT inaambiwa ni nini? Ni sumu. Hii viuatilifu ilivyoletwa ya kuua viuatilifu, si viuatilifu, sio sumu. Tuipulize basi hiyo. Badala ya kutembea na vimkoba vya mgongoni vile unapuliza chui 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 hapa na hapa chui chui chui. Lakini lingine, unachukuaje mikoa minne katika nchi yenye malaria nchi nzima? Wakati utakapomaliza hii chui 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 hii, ukija kuanza mikoa mingine huku tayari mbu wamekomaa, wale wakule wameshahamia huku, dawa imepooza, itakuwa mchezo wa kuigiza. Mimi natoa wito, si mtu mwenye maamuzi. Natoa wito tuchukue maamuzi magumu kwa ajili ya kuliokoa taifa letu kwenye hili janga la malaria. Ndiyo gonjwa linaloua watu wengi kuliko magonjwa mengine yoyote. Zimechukuliwa hatua nyingi kuhusu ukimwi na magonjwa mengine, lakini sina hakika kama kweli nguvu kubwa inaelekezwa kwenye hili gonjwa la malaria.
Tafiti za malaria za mwaka 2015-16 zilionyesha kwamba kiwango cha malaria cha uambukizi katika mkoa wetu kilikuwa asilimia 38, lakini kiwango hicho kilipungua mpaka asilimia 24.4 kwa tafiti za mwaka 2017. Kwa hiyo unaona kabisa punguzo ni kubwa sana kutoka 38 mpaka 24.4, lakini ukilinganisha kiwango cha kitaifa bado mkoa wetu unaonekana una maambukizi kiwango kikubwa juu sana. Wastani wa kitaifa ni asilimia 7. Kwa hiyo unaweza kuona kuna gap kubwa sana. Na kutoka kwa anayefuatia mkoa wa Kigoma, mkoa unaofuatia mkoa wa Kigoma kwa maambukizi, napo gap ni kubwa, bado mkoa wetu ndio unaonekana una kiwango kikubwa sana. Swala hili linasababishwa na mambo makuu mawili. Kwanza, hali ya jiografia mkoa wetu ambao ni zaidi kama ni equatorial, ni maeneo ambayo kijiografia kwa hali ya hewa unaruhusu mbu kukua, kwanza mbu kukua, lakini mdudu mwenyewe anayesababisha malaria parasite, naye anakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kusurvive kwenye mwili wa mbu. Kwa hii inasababisha kipindi cha transmission ya malaria kinakuwa kikubwa sana ukilinganisha na mikoa mingine. Kuna baadhi ya mikoa ambayo kipindi cha transmission inaweza kuwa ni season moja tu, lakini kwa mkoa wetu ni almost continuous, mwaka mzima maambukizi yanakuwa yako juu. Maambukizi yanapungua zaidi ukianzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 10. Baada ya hapo yana pick up mpaka Mpaka Januari Disemba kiwango cha maambukizi kinakuwa kikubwa sana.
Mimi jina langu ni naitwa Eric Shaw, ni program manager wa shirika la PSI kwa upande wa kuzuia malaria. Sisi tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, takriban Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto, mpango wa taifa wa kuzuia malaria pamoja na TAMISEMI. Lengo la wadau ni kushirikiana na serikali kwa ajili ya kusapoti zile afua zilizotolewa na serikali. Sisi kwenye mkutano huu maalum tunaongea na wadau kwa sababu tumepewa dhamana hiyo ya kusapoti afua ya usambazaji vyandarua. Sasa vyandarua vinasambazwa kwa njia mbili kwa Tanzania. Kuna njia ile ya vituo vya kutolea huduma za afya, alafu kuna hii mpango wa kutoa vyandarua kupitia kwenye shule za msingi.